Hello my people, amefungua. Mambo vipi? Mpo poa jamani? Na wasalimu na wasalimu. Habari za jioni, mmeshindaje wapendwa? Mungu ni mwema. Karibuni sana kwenye chaneli yetu Kadala TV. Tuendelee na mambo yetu jamani. Kuku wetu kesho kutwa wanafunga wiki mbili, kesho kutwa wanafunga wiki mbili, na kesho kutwa wanapata chanjo ya pili ambayo ni gombolo. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Ninawashukuru sana kwa kuendelea kutembelea na kuona video zetu. Ninawashukuru sana mnaopiga simu kuuliza maswali, mnaopiga simu kuuliza vifaranga tunapataje. Ninawashukuru sana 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 kwa ushirikiano wenu. Mnanifanya niwe active. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuendelea kusubscribe channel yetu. Wewe uliye subscribe mwanzo kabisa wakati tunaanza, uliye subscribe jana, juzi, uliye subscribe na wewe ambaye unafikiria kuja kusubscribe pia nakukaribisha sana, na ninatanguliza shukrani zangu za dhati kwenu kwa kuendelea kuview na kuitembelea chaneli yetu ya Kadala TV kuhusiana na mambo ya ufugaji na mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na maisha na changamoto za kila siku. Mimi nawapenda sana na ninawajali sana na ninawathamini sana. Leo kuku wetu hawa wametimiza siku 12. Kesho kutwa wanapata chanjo ya pili ambayo ni gombolo. Tukishawapatia hiyo gombolo sasa, hatutawapa chanjo nyingine, tutaendelea kuwapa vitamini labda na antibiotic kama tutaona kuna tatizo. Lakini baada ya hapo hatuwapi tena chanjo yoyote mpaka tunaingiza mzigo sokoni. Hatuwapi chanjo nyingine yoyote mpaka tunaingiza mzigo sokoni. Nafikiri mnawaona walivyokuwa wakubwa wakubwa kabisa, si mnaona? Na chakula chao cha starter kimeisha. Unajua nini, nataka nikwambie kitu. Ujazo wa Silverland starter na ujazo wa Backbone starter wote unasoma ni kilo 50. Lakini kwenye kulisha sasa Backbone ina chakula kingi zaidi kuliko Silverland starter nazungumzia. Mimi nimekuwa nikilisha karibu miezi miwili mitatu, nimekuwa nikilisha Backbone starter na Backbone grower baada ya kutumia Silverland sana. Lakini sasa nikataka kuona nikitumia starter ya Backbone mpaka wanafika wiki mbili, starter inakuwa bado ipo na pengine inabaki, mpaka naamua kuiweka pembeni, alafu naanza na grower. Lakini nikilisha Silverland starter wiki mbili kamili hazifiki. Kama hivi Silverland starter imeisha leo asubuhi, na sasa natakiwa nianze grower. Na grower yangu tayari nimechukua hii hapa ya Backbone. Ujazo wa Backbone ni mwingi, yani chakula ni kingi kuliko ujazo wa Silverland. Nimefanyia research jamani, lakini mizigo hiyo yote miwili, kampuni hizo zote mbili zinasoma kilogramu 50, kilogramu 50. Kwa hiyo zinalingana, lakini tu ukianza kutumia unakuta Backbone inasogea sana. Sasa sijui Backbone ina virutubisho vingi sana kwamba wali sana kama wanavyokula Silverland, sijajua. Lakini nimefanya hicho kitu nimeona, na sasa nimegundua kitu kati ya Silverland na Backbone. Kwa hiyo mimi binafsi ninapenda Silverland kwa sababu inachenga walau kubwa kubwa. Backbone shida inakuwa na unga unga, ni pellets lakini inakuwa na unga unga sana. Sasa ule unga unga mara nyingi unaganda sana kwenye vyombo vya chakula na hawawezi wakala wakamaliza. Lakini Silverland inapunje punje tu mpaka mwisho. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio uamue utumie Silverland au Backbone. Mimi natumia zote. Wewe ndio uamue unatumia Silverland au Backbone. Zote ni safi na zote chakula chao ni kizuri. Hakuna chakula ambacho kimewahi kunipa shida. Mimi nawapenda sana. Nimekuja tu kuwaambia kesho kutwa tunawapa chanjo ya pili ambayo ni gombolo. Blessing, njoo chukua hili jivu mwaga, ambalo ni gombolo. Tuliwapa chanjo ya kwanza ilikuwa ni Newcastle wiki ile ya kwanza. Leo wiki ya pili tunakwenda kuwapa gombolo kesho kutwa. Kwa hiyo wewe stay tuned.
Endelea kufuatilia chaneli yetu, uendelee kujifunza vitu vingi mbalimbali. Roma haikujengwa siku moja, kwa hiyo hautakaa uelewe siku moja. Lazima uendelee kufuatilia hizi video, uendelee kufuatilia mfululizo wake. Kila video inayopostiwa hapo unaendelea kuifuatilia. Kwa kufanya hivyo utaelewa vitu vingi sana. Mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike ili kuunga mkono chaneli yetu iweze kukua zaidi. Ninakuomba tu bonyeza hiyo button nyekundu hapo, alafu gusa hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesha subscribe. Kuna button nyekundu hapo imeandikwa subscribe. Nyingine wakati mwingine ni nyeusi imeandikwa subscribe. Basi wewe bonyeza hapo. Ukishabonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, utakakuta kakengele kanajitokeza nako kaguse yako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesubscribe na umeunga jitihada zetu katika kukuza chaneli yetu. Hii chaneli ni ya sisi wote, kwa sababu tunajifunza wote na inatufundisha mambo mengi sisi wote. Mimi nakupenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Presenter yako ni Madam Rose kama kawaida yetu. Tunasonga mbele. Wale mnaoingiza vifaranga, hongera sana kwenu, kongole kwenu. Wale ambao mnataka kutafuta sasa, watafute Silverland kwa vifaranga bora kabisa. Hongera kwenu. Mimi nawapenda sana na ninawashukuru sana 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 sana. Ninawapenda, ninawashukuru na muendelee kusubscribe na muendelee kuendelea kutazama chaneli yetu, video zetu, ili kwamba mambo mengine yaendelee. Wamemaliza chakula cha starter na unaona vyombo vyao viko vitupu. Tutawawekea grower muda sio mrefu. Tutawawekea grower muda sio mrefu. Haya mabeseni sasa tunakwenda kuyatoa. Naona Wacha okote okote kwanza hicho cha chini, alafu tutakuja kuwawekea grower. Wataishangaa kidogo kwa sababu grower ni punje kubwa kubwa. Leo wataanza grower, wataishangaa kidogo. Mbona beseni naona moja, lingine liko wapi? Haya, na haya osho kabisa haya. Oshea hapo kwenye mbudu ili mbolea iingie kwenye mbudu hapo, sawa? Usivute ule mpira kule. Upo? Yaani utie maji, unatoa hiyo mbolea unaacha hapo afu unaenda kuosha kule. Sawa? Beseni nyingine liko wapi? Usiwawekee sasa hii chakula mpaka nitakapokuambia, sawa? Hapa hatua hii waliofikia tutawahamisha kesho kutwa. Tutawahamishia kule ili hapa tupokee vifaranga wengine. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi. Kuwepo kwako sisi ndio furaha yetu. Sisi tunafurahi, tunafanikisha masuala yote ya kukuza chaneli yetu. Mimi nakupenda sana, nakuthamini sana. Unaona hawa wamefikia wiki mbili kasoro, lakini wako wakubwa sana. Kwa hiyo usiogope kuingiza vifaranga, usiogope. Hawafi, mimi akijafa hata kifaranga kimoja hapa. Wewe fuatilia tu Madam Rose Kadala TV, hauwezi kupoteza kifaranga hata kimoja. Hauwezi. Hauwezi kupoteza kifaranga hata kimoja. Kwa hiyo wewe endelea hapa, tunataka tuweke moto. Kumekuwa na mvua mvua nyingi sasa hivi, wametangaza El Nino na huku kwetu mvua za vuli. Kwa hiyo hali sio shwari sana. Lakini tutakapohamishia kule kitaeleweka, kwa sababu huku kutakuwa na broiler wadogo na hawa watahamia kule. Sasa tutajua kama tutaweka kote kote au ni aje, tutajua. Jioni njema jamani, Mungu awabariki sana, kila la heri. Ciao.